Trade hii sehemu ambayo nime exit, nili exit hapa. I think everybody will understand why did I exit hapo. The reason is because I am moving bullish. Nimechukua entry ya bullish, lakini daily sija confirm kama tumepata total change. Daily nimeona tu kuna lose of momentum, sawa. I'm not sure kama price inaweza ikashindwa, labda inaweza yani kwa lugha nyepesi price haijaniambia kama mimi naenda bullish directly, kwa sababu tumeona tu failure ya daily. Kwa mantiki nyingine, kama ningechukua hii entry hapa, sawa, kama ningechukua entry hapa, hii entry nimeichukua kwa vigezo vya 4 hour, na ndio maana nimeriski hapa. Umenielewa? Ndio maana nimeriski hapa. Ningeichukua kwa vigezo vya daily, hii entry ningeriski huku chini. Nadhani sasa mmenielewa. Ningeichukua kama hiyo entry ningeichukua kama ni daily area, ningeriski huku chini. Lakini nimeichukua kwa sababu ni 4 hour. Sasa nikitoka 4 hour siwezi nikapitiliza moja kwa moja mpaka weekly structure. Kwa lugha nyepesi, siwezi nikachukua trade hapa nikasema kwamba mimi na target wapi? Na target huku. Why? Kwa sababu nimechukua 4 hour kwa vigezo kwamba nimepata daily failure, so nimepata hapa, so nikitoka kwenye 4 hour the next stop ni daily. Kwa kama kuna anything from the daily that will stop me from moving ama continue kufanya continuation ya kwenda, then I will stop there. Sasa mimi nikaona of course we have an invalidation hapa kwa sababu the entry was based on it. We have an invalidation hapa kwenye daily. So this became my nini? My take profit hapa mwanzoni. Sawa. So baada hapo unapumua, unaangalia price sasa inafanya kitu gani, kwa sababu one of the things ambazo most of the people they don't, people don't observe. Yani people do not observe. Akishachukua entry hivi anaona kabisa mimi hapa milele. People don't follow up, people don't observe. So mimi ni observer mzuri sana. So nikaona kama hii ndio ilikuwa target yangu ya kwanza hapa. Niweke hivi, okay? That was my initial target, okay? So I was looking, kwa lugha nyepesi, mimi nilikuwa nimeshaona opportunity ya price kuja huku ndani, okay? Kuja huku ndani, kuja kufanya retracement huku ndani, until, nisikilize, until nipate sababu ambayo itaniambia kwamba, until nipate sababu ambayo itaniambia kwamba tayari tumeshamaliza retracement, sasa tunaenda chini. Na sababu ni hiyo, ni moja tu. Niliwaambia kabisa sababu ni moja. Kwenye daily time frame ukiona structural failure kwenye daily time frame, then hapo ndo ujue kabisa movement imefanyaje, imeisha. Probably tunaweza tukapata reversal. Niliwaambia kabisa hicho kitu very clear. Na ndio maana hii movement ilivyotoka, ilivyofika hapa kwenye target hapa, ilivyoendelea hapa, ilivyofika hapa, hapa iko ndani, kuna mtu mwingine alisell hapa akajua kwamba price inaenda chini. Lakini mimi nilikuwa hata nikiwafundisha kwenye lessons zingine, I was preaching, nikasema hapa price imeonyesha tu candlestick failure hapa, hii sio structure failure. Kwa hiyo kama uta trade candlestick failure hapa, jua una trade retracement. Kwa lugha nyingine ndio unataka ku violate Prio's law of the market movement, ambayo inasema ku try ku counter trend, the counter trend ni ku try ku sabotage. Kwa sababu why sabotage? Kwa sababu your mindset itakuwa inawaza kwamba I am going down, lakini technically you're not going down, kwa sababu still bado we didn't have structural momentum failure. Very very important to understand these things guys. Very very important, kwa sababu before price changes, ndugu yangu Lali William alisema momentum changes first. Na hichi kitu nimeshakizungumza sana, I think nimeshakizungumza sana. Ngoja niwakumbushe pia. Maanake kukumbushana ni bure jamani. Kukumbushana ni bure. Ngoja niwakumbushe. Haya ni lesson msipoelewa wazee mna vichwa vya kuku. Nimemwaga unga wote hapa. Okay.
Ngoja niwakumbushe kidogo. Na msijali, usijione wewe ni slow learner. Kila mtu atafanyaje? Kila mtu atakuwa profitable, hata msiwe na wasiwasi. Kila mtu atakuwa profitable, kila mtu atakuwa profitable. Usije ukajiona wewe ni slow learner, usije ukajiona wewe, yani ni taratibu. Kulikuwa na tatizo la nani kidogo, kulikuwa na katatizo ka kimtandao kidogo hapa, lakini naona we are back. Okay, ngoja nitoe ule mfano. Kulikuwa na tatizo la kimtandao kidogo hapa, lakini we are good, we are good hapa. Ngoja niwakumbushe mfano ambao nilikuwa nimewaonyesha. Okay, ni huu hapa. Nadhani ipo kwenye kitabu ambapo nilizungumza kuhusiana na hii changes, nilivyozungumza about everything, lakini baadaye nikaja kuzungumza kwamba kinachoanza kuchange ni attitude. Kama mnakumbuka, kinaanza kuchange attitude of traders, okay? Baada ya kuchange attitude, then kinachokuja kuchange ni nini? Ni ile changing in attitude ina produce change in volume. Manake attitude, manake wewe unataka kusell, wewe unataka kubuy, huyu anataka kusell, huyu anataka kubuy. Then kile kitu kina produce volume, kina produce change in volume. Manake kama walikuwa na sell, kuna wengine wanatoka, wengine wanataka kubuy, wanataka hivyo. Kwa kama kukitokea na change in volume, ndo wanafika kwenye ile concept yetu tulisema kwamba trading ni kama wanafika kwenye agreement price ambayo buyers na sellers they come into agreement kwamba kulikuwa na volume ya milioni 10, ilikuwa inapeleka market chini, then imekutana na volume ya milioni 15 inataka kupeleka market juu. That point ndo kunakuwa na agreement between the buyers and sellers, manake pale ndo reversals zinatokea sasa kwamba okay, net volume we are going up, kwa sababu tayari the amount of volume ambazo zinataka kupanda ni kubwa kuliko ambazo zinashuka. So that point, so ile kitu kinasababisha change in speed. Change in speed ndio pale unaona price imegusa point fulani, imeanza kumwagika, ilikuwa na buy lakini imegusa point fulani inaanza kumwagika chap chap, yani ina produce change in speed. Na tunavyosema speed, we are talking about speed and momentum. Kwa hiyo hichi kitu tunachokizungumza hapa ambacho nilikuwa nimeonyesha kwenye Euro USD, maanake kulikuwa na watu walikuwa na sell, watu walikuwa na mwaga mwaga, ndio maana ngoma zilikuwa zinatengeneza new lows. Lakini pale ambapo volume sasa wamekuja hapa, buyers wakaanza kuparticipate, that means buyers wakaanza kuparticipate, this ikasababisha change in speed. That's why tukaona price inashindwa sasa kuendelea kutengeneza new low because there is a lot of people who wants to take the market up. So ukishabadilisha momentum, finally ndo tunabadilisha nini? Finally kitu cha mwisho kabisa ndo tunabadilisha price change. Sasa ili wewe usiwe mbulula, ili usiwe ordinary, ili usiwe kama mtu mwingine ambaye hajamsikiliza @prioh360, you have to observe and understand and see the market when the momentum is involved. Learn, ukiweza ku learn the momentum, hey, utakuwa una trade kibosi sana. Okay? Na ndio maana hiyo concept, ndio maana nikawaambia hivi hapa, wengi wengine hapa walikuwa wanataka kusell hapa, nikamwambia no, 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 no. Ndio hii ni change in volume, lakini we prefer a lot kwa sababu of course tukizungumza zile previous weekly highs, previous daily highs and lows kama point of interest, of course hapa kulikuwa kuna make sense ya kufanya maamuzi ya kusell, lakini sasa you are selling and then you are selling to where? Kwa sababu it is not about you seeing an entry, it's about where do you see that price going. Okay? Sasa ni ngumu sana kuona kwamba hapa na sell kidogo ili ni buy, ili ni sell kidogo ili ni buy, ili baadaye ni sell. Ah, hapana, usijaribu kujifanya malaika kwenye soko. No. Ndio maana nikaweka ile principle kwamba do not, yani ku avoid kwa self sabotage emotionally and technically, maana yake do not counter trend the counter trend. Na ndio maana a lot of people, kuna watu walikuwa wanauliza mentor hapa, kwa mfano mtu alikuwa anauliza mentor hapa kumetokea kwa swali jingine ambalo nilikuwa nalipata sana ilikuwa kwamba ni hapa, alikuwa anasema mentor, kumetokea swing failure hapa, kwa hapa tunaenda chini hapa, tunaenda chini. Jamani, hii ni swing failure, sijakataa, lakini is this a major structure guys? Kwa sababu price imetokea huku, imetokea huku chini, imetengeneza high, imetengeneza low, imetengeneza high. Kwa swing failure ambayo mlikuwa mnazungumzia nyie, ilibidi price ishindwe kufunga hapa, sio hapa. This is just a minor structure, na nimezungumza kabisa kwenye minor structure. Sometimes price failing to close above the swing point doesn't mean kwamba it's reversal. Sometimes inaweza ikawa ni retracement either to structure ama to another point of interest that will take the market to the other direction. Kwa kikubwa ni kwamba understand wewe unataka nini. Swing failure ingetokea hapa hapa, tungeshindwa kuswing, tungesema hivi. Okay, haya, hicho cha kwanza. Cha pili, mtu anauliza mentor, umetumia nini kubuy hapo? Mbona kama si hatujaona hapo? Umeona? Ama kuna mtu mwingine alikuwa amenitumia hivi, aliniambia mentor, nilikuwa nategemea price ije kwenye level, aliweka level hii kama sikosei ya 4 hour hii, ambayo hata price haijafika nadhani. Aliweka something like this level here, okay? Hii level ya 4 hour, okay? Aliweka hii hapa kama mentor, nilikuwa nategemea hii hapa na hiyo itaondoka, haijafika, au sio? Sasa mentor, hapo ulipobuy umebuy kwenye level gani? Mbona tuelewi? Narudia tena, if you learn how to see the market, unapoangalia market lazima ujue kuiangalia. Cha kwanza uweze kuiangalia market from the lower time frame to the higher time frame. Cha pili uweze kuiangalia market from the minor structure to the major structure. Okay, so I'll tell you, kuna entry ilitokea hapa, mimi nilibuy hapa, umeona, mimi nilibuy, kuna entry ilitokea hapa. Sasa why did I buy here? Why did I buy? Kwa sababu mimi kama price iko bullish, mimi I will always look for buys. Sasa price ilivyokuja kulikuwa na level kadhaa ambazo zipo. So price ikiwa inaenda juu, ikiwa inafanya retracement, wewe cha msingi angalia level ambazo wewe unaweza ukazimark ambazo probability yako ndio inacheza hapo, okay? Level ya kwanza niliyoimark ilikuwa ni hii hapa ambayo ilikuwa ni zone flip. Hii level hii ilikuwa ni zone flip. Okay? Kwa lugha nyingine ilikuwa ni zone flip lakini kwenye minor structure hapa, yani ilikuwa tu ni hii imetengeneza high hapa, imerudi hapa kwenye zone flip na kuondoka. Kitu kingine hapa ndipo ambapo zone flip ambayo imetumika kama nini? Kama entry. Okay? Kwa hiyo kwa lugha nyingine, let's say kwa mfano uko kwenye situation ya kubuy hapa, tayari upo kwenye counter trend, umeona zone flip kama hii hapa. Zone flip hapo inatumika kama entry, stop loss unaweka hii ndo thrust candle, stop loss inakaa hapo chini, unachukua entry, unatembea. Trading is all about risk, na hapo panakuwa target yako, unachukua trade yako hapo kwenye zone flip hapo, kwa sababu ni continuation na price imeshavunja, inarudi kufanya continuation hapa. Umeona hapa unachukua entry yako hapa kwenye zone flip, umeona, unachukua entry yako kwenye zone flip hapa, stop loss yako inakuwepo hapo, umeona hapo kwenye hii thrust candle ambayo imenanili, target yako inakuwa hapa. Hiyo ni entry, hiyo ni entry ya kwanza. Okay, so hii ni entry. Kama unaona bana, mimi hapa sipaamini amini hapo sawa, nenda hii zone flip hii itumie kama point of interest, then nenda kwenye time frame ndogo, nenda kwenye time frame ambayo ina relate na daily. Tulisoma kwenye mambo ya, I mean tulisoma mambo ya tulisoma kwenye I mean tulivyokuwa tunazungumza mambo ya time frame relationship kwamba okay, nimetoka kwenye daily, sasa nimetumia daily kama nini? Nimetumia daily kama point of interest. Kwa lugha nyingine umetumia daily kama ndo time frame kubwa hapo. Umeona, Kutokea hapa umetumia daily kama ndo time frame, umetumia daily kama ndo time frame kubwa. Kwa kama ukitumia daily kama ndo time frame kubwa, kwa lugha nyepesi wewe inabidi uone mazingira hapa yanatokea ambayo inabidi uchukue entry uondoke. Lakini mimi napendaga hayo mazingira yawe validated na 4 hour. Yaani kwa lugha nyepesi lazima pia uone 4 hour kuna kitu chochote kinakupa hapa ili wewe uweze kufanya maamuzi. Sadly ni kwamba hapa kulikuwa hakuna maamuzi ya 4 hour ambayo, yani chochote cha 4 hour ambacho kingetuashiria hapa kwamba tunaweza tukabuy hapa kama level ama whatever, lakini ulikuwa ukienda directly kwenye daily, kwenye 1 hour, kwenye, I mean kwenye 1 hour we had a pretty, yani we had a very very nice level hapo ambao tungeweza kuitumia kama silaha ya kufanyaje, ya kufanya maamuzi ya kufanyaje, ya kubuy. And I remember mimi bana nilitumia hapa, umeona, nilitumia hapa, nadhani nili explain about it, how did I take hii entry ya hapa, umeona, ambayo target yake hii entry, kwa sababu nimeichukulia target yake ilikuwa ni wapi? Target yake ilikuwa ni wapi? Ilikuwa ni hapa. Target yake ambayo ilikuwa ni hapa, sawa. Target yake ilikuwa ni hapa. Hii entry ikaenda ya kwa hiyo ni entry ya kwanza hiyo. Entry ikaenda ikatengeneza hapa high, ikaanza kushuka hapa. Watu wakawa wanauliza mentor, mentor, mentor namna gani vipi? Hii entry ikaenda ikaenda mpaka kwenye TP hapa. Kwa hiyo trade yangu ya kwanza kwenye Euro USD ambayo nilicapitalize ilikuwa ni hii trade hapa ya kwanza, ilikuwa ni hii hapa trade ambayo TP yake ilikuwa ni hapa. Umeona? Ndio nawaonyesha kwenye sehemu moja ambapo unaweza ukatake multiple trades. Umeona? TP yake ilikuwa ni hapa. Maana kama ulichukua hapa, maana hii ndio ilikuwa thrust candle. Hii ndio candle ambayo imevunja kuingia ndani, maana stop loss yake ingekuwa kwenye candle ya pili hapa chini hapa. Maana hii ndio ilikuwa trade ya kwanza ambayo hii trade ilikuwa ni 6 ratio 1. Okay? Hiyo ya kwanza. Trade ya pili ambayo niliichukua kwenye continuation, kwa sababu kipindi price imeenda imetengeneza hii high low, nikaona price hapa imetengeneza hii ni trend, ilikuwa ni bearish trend. Hapa kulikuwa na bearish trend, bearish trend ikavunjwa, na hii bearish trend hii trend nilikuwa nimeona kwenye 4 hour, maana nikaona 4 hour price imetengeneza high, imetengeneza low, imetengeneza high. Umeona price itengeneza high, ikatengeneza low, ikatengeneza high hapa. Umeona? Maana ilivunja hapa. Ingawa imefika kwenye hii point hapa ambayo ukiangalia kwenye daily inaonekana kama imefeli kufunga huko chini. Imefeli kufunga huko chini. Kwa hiyo price ikawa inafanya retracement. Kwa hiyo mimi nilitumia tu haka ka eneo kwamba price imevunja huko, imeanza kurudi, mimi nika mark hapo, ilikuwa tu ni level, niliingia hii level ya 1 hour na ndio ile trade ambayo mlikuwa mnauliza mentor hiyo umechukua chukuaje? Ilikuwa tu simple, umeona? Mimi nilimark tu hiyo level, manake hiyo trade nilichukua hapa, umeona? Hiyo trade TP ilitolewa, mimi nilikuwa niko gym, hata sijaona TP ilivyokuwa imetolewa tolewa, kwa sababu ilipitisha weeks tu, umeona? Hii ndio ilikuwa trade, ilikuwa risk yake hapo, TP yake ilikuwa wapi? Ilikuwa ni hapa siku zote. Kwa sababu kwa nini TP yake, kwa nini nisingesema hii trade TP yake ni huku juu? Why? Kwa sababu najua hii trade mimi nimeichukua based on, yani nimeichukua kwa sababu ya 4 hour, kwa sababu hata hakuna hata daily criteria ambayo ilikuwa inanisupport, ila tu kwa sababu tuko bullish, kwa anything any level it will take me to the bullish, I mean to the bullish. So hii entry nilichukua, umeona TP yake ilikuwa ni hapa, na hii kati ya entry ambayo nilichukua baadaye ikaanza kuniogopesha, baadaye ilikuwa ndio hii, nikajua kwa nini, nikajua hii daily failure, nikajua hii daily failure labda inataka tufanye major retracement kwenda chini, kwa sababu kuna level niliimark huku chini na price haikufika. Kwa hiyo nilikuwa najua, na ambayo ndio level yenyewe ambayo nilimark chini ilikuwa ndio level hii hapa, umeona, ambayo nimechukulia entry huku, nitakuja kuwaonyesha huko ambapo price haikufika. So nilichukua nikawa naogopa, lakini it's always risky. Nilichukua hii entry hapa, ikaja kutake profit hapa. Kabla ya kutake profit ilienda kama ikanani hapa, lakini ikaanza kufanya retracement, nikagonga break even na nikasema hapa kama itaninyofoa ininyofoa. Kafika hapa na shangaa, sijui ilikuwa ni news sijui ni nini, ikafanya tu shwa, afu ikaanza kuteremka.
Sasa kwenye kuteremka huku mimi sikuwa na deal na price, yani sikutaka kudeal na hii movement yoyote ya kusell, kwa sababu nilikuwa najua selling is trying to do a self sabotage. Okay, so technically nikafanya nini? Kwa sababu tayari nilikuwa nimesha mark level na ninajua if price is bullish, any retracement is the chance for you to do it again. Any retracement inakuwa ni chance ya kunani tena. So currently hii ndio ilikuwa level ya kunani ya kuondoka hapa, lakini general, ukiangalia general structure nini kimetokea? General structure hii ndio ilikuwa ndo the last swing point ambayo invalidation yake ilikuwa ni hapa, the last swing point ambayo price ili swing ilishindwa kufeli kwenda juu. Price ilivyotoka hapa ikaja ikavunja hapa. Umeona hii thrust candle kwenye daily time frame ilivunja hii thrust candle ikaenda huko juu, ikavunja tena kuja humu ndani. What did we say about this? Kama price imevunja juu na imevunja chini kwenye a level, umeona, tukasema hii level ina qualify kuitwa nini? Kuitwa resistance, sio hivyo? Baada ya hapo ukaona resistance imefanyaje? Resistance imevunjwa. Kama resistance imevunjwa, manake price inaweza ikafanya micro retest hapa na kufanyaje? Na kuondoka kuelekea juu, either itengeneze new high ije ifanye a rounded retest iondoke, ama ifanye micro retest iende huku juu. So I took advantage of hiyo level hapo, kwamba nikaona okay,